SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kutupatia siku nyingine tena, ikiwa ni tarehe 4 ya Januari mwaka 2022. Ninakukaribisha katika somo la pekee ambalo linasema omba kwa ajili ya riziki ya kila siku. Na fungu letu litatoka kitabu cha Mathayo sura ya 6 na lile fungu la 11 ambayo inasema utupe leo riziki yetu. Nikukaribishe tuweze kuomba kwa ajili ya kuruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu. Baba Mungu Mtakatifu unayetupenda, asante kwa siku nyingine tena ya leo. Tunakuja tukijinyenyekeza mbele zako, tukikuomba utusamehe dhambi na makosa yetu, na ukubali tuweze kujifunza na kutafakari neno lako. Tunaomba ukawe nasi sote, mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji wa somo hili, tafakari hii, katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina. Somo letu kama nilivyolitambulisha hapo awali linatukumbusha kuomba kwa ajili ya riziki yetu kila siku. Wakati Yesu akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, huu ni moja ya mstari ambao umetamkwa katika ile tunayoiita sala ya Bwana, lakini ni mfano ambao unatuonyesha ni nini kingepaswa kuonekana katika maombi tunayopeleka mbele za Mungu wetu. Riziki kwa haraka haraka tunaweza kuipeleka katika maana ya chakula, yaani kile ambacho mwanadamu angepaswa kula aendelee kuishi. Lakini kwa muktadha wa somo la leo, ni neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba licha ya Mungu kufahamu na kutambua, na hata hivyo siku zote amekuwa akitupatia mahitaji yetu ya kila siku, hakuna mtu amewahi kulipia hewa anayoivuta, lakini Mungu amewapatia wema pamoja na wabaya hewa safi, akiwa amewapatia mvua wema na wabaya, pasipo kujali kwamba tunaishije. Siku ya leo tunakumbushwa ya kwamba pamoja na kwamba Mungu ametenda hayo yote na anaendelea kutenda, lakini tunapoomba riziki ya kila siku inaonyesha sisi kutambua na kuthamini na kuelewa ya kwamba tunamtegemea Mungu wetu. Ni swala la kutambua ya kwamba Mungu anao uwezo. Maana fungu linasema utupe leo riziki yetu. Haimaanishi kwamba unaomba mara moja kwa mwaka au kwa mwezi. Ni kila siku unapaswa uombe kwamba Mungu akupe riziki yako. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 fungu la 3, neno la Mungu linasema umtumaini Bwana akatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Lakini pia mtunga Zaburi katika fungu la 25 sura hiyo hiyo anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mpendwa mtazamaji, ninatamani wewe na mimi tuwe kati ya wale watu wenye haki, watu ambao wanamlilia Mungu, watu ambao wanaliita jina la Mungu, watu ambao wanamuomba Mungu awapatie riziki yao ya kila siku. Lakini kuna jambo ninapenda niongeze mahali hapo.
Tunapozungumza habari ya riziki, ni zaidi ya chakula cha kimwili. Wewe na mimi tunahitaji pia kusoma neno la Mungu, chakula cha kiroho. Kwa hiyo tunapoomba kupata riziki ya kila siku, ni vyema wewe na mimi tuelewe ya kwamba tumepaswa pia kupata riziki kwa maana ya neno la Mungu. Mara nyingi tumejisahau kutokusoma neno la Mungu. Usiposoma neno la Mungu, jichukulie tu ya kwamba hujala chakula cha kimwili siku kadhaa, utaumwa njaa na hatimaye utakufa. Ndiyo hali walio nayo wafuasi wengi wa Mungu, ya kwamba hawapati neno kwa wakati na matokeo yake wanadhoofika kiroho na hatimaye wanakuwa watu wa kukata tamaa. Kwa sababu tunaposoma neno la Mungu, tunapokula chakula cha kiroho kama ilivyo tunapokula chakula cha kimwili, tunapata nguvu na tunapata uwezo wa kusonga mbele katika maisha yetu. Mpendwa, siku ya leo ninakukumbusha na somo linatukumbusha ya kwamba tumuombe Mungu kwa ajili ya riziki ya kila siku, lakini pia tumuombe Mungu atuwezeshe kuelewa sauti yake tunayoisoma katika maandiko matakatifu. Mungu akubariki unapotafakari neno hili. Nikuombe, nikusihi kwa neema yake Mungu uwe mtu wa kuomba riziki ya kimwili, lakini riziki pia ya kiroho. Si kwa nafsi yako tu, lakini hata kwa nafsi zingine ambazo yumkini ni wakubwa, ni wadogo, ni watoto, hawana namna yoyote ya kupata riziki yao ya kila siku. Mungu akubariki sana unapojiandaa na unapoendelea kufanya majukumu yako ya siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante sana kwa sababu siku zote umekuwa mwaminifu kutupatia riziki za kila siku. Tunachokuomba siku ya leo, mimi pamoja na watazamaji na wafuatiliaji, ebu wabariki waweze kuelewa umuhimu wa kuita ili utupatie riziki. Lakini pia tunaomba kipekee kwa wale ambao yumkini wako katika mazingira magumu, hawajui kufanya lolote ili wapate riziki zao. Fungua njia, fungua namna waweze kupata riziki hizo. Lakini pia tufundishe kupenda kusoma neno lako, kwa sababu ni katika hilo tunapata chakula cha kiroho na kutuwezesha kusonga mbele katika maisha yetu ya utii katika neno lako. Tumeomba hayo na kuamini ya kwamba utakuwa kiongozi wetu siku ya leo tena, katika jina la Yesu Kristo, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.